Simba haijaanza kusifia wachezaji leo, unanielewa vizuri? Hii propaganda hii itakuja kukoma mwezi Machi, na waambieni kweli, propaganda zinazotumika na baadhi ya waandishi wengine kutosema kweli. Hivi hata nikuuliza wewe, Yanga sasa hivi unaisema kwenye nini? Maana kuna mmoja akaishiwa hoja akasema Yanga ni ngumu kuisema kwa sababu inapata matokeo chanya. Timu inayopata matokeo chanya manake ni bora, au unaisema kwenye engo gani? Sema wewe unaisemaje Yanga? Wamejua wamekosea kwenye issue ya kina Dombe, wameleta watu. Unasemaje sasa hizi? Simba leo walituambia naita ma MVP wamekuja wakumwaga hapo. Wamepiga chini wote. Wewe umewaona mpaka dakika hii. Sasa hivi amekuja mtu ambaye hajacheza miezi 4. Ismail Sawadogo aliyechangamka, huyu ambaye amekuja Oura huyu. Wanaanza kumpromote kwamba huyu alikuwa anamweka benchi Pacome. Acheni upumbavu huo. Simba nawaambieni leo kweli. Na kibaya kingine ni kwamba Simba kwa hivi sasa, Simba imekuwa ni timu ya wapenzi na mashabiki na influencer 15 ambao wamewekwa mfukoni. Sikilizeni, mimi nawaambieni yule ukweli. Simba ni timu ya nusu ya Watanzania. Uhalisia, mimi Depu na Abraham Morris naondoka na Morris. Na kuelekeza ule ukweli. Si unamzungumzia ambaye kaonekana na pini? Wala hakuna shida. Unaelewa vizuri? Mimi kwangu Deps huyo nani huyo? Mnasema nani?
Basi.
Libasse Gueye, Sigei, bado ni wa kawaida. Pengine athibitishe ubora wake. Kwa nini alisema hilo? Anacheza sana nje ya box. Anacheza sana nje ya box. Sifa ya kiungo mshambuliaji ni kulitafuta box. Unamwona Allan Okello, Star Boy original. Unalipata vizuri? Lakini pia unamwona mtu kama Deps ananusa kwenye mikimbio ya 18 yard. Kama atabadilika Libasse nitakuja kusema, lakini siwezi nikamjaji kwamba huu ni top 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 player. Kwenye mechi ya Esperance alicheza ovyo kwangu mimi sana, hakuna kitu alikuwa na kukuruka. Yes.
Mnyama ametambulisha mtu hapa jana, na kwenye picha kwenye kumpekua nikaona hapa kakaa Pacome, kakaa yeye na kuna mchezaji mwingine, lakini yeye alikula jezi namba 10. Watu wanaenda mbali wanasema huyu ndo alikuwa mwalimu wa Pacome.
Mimi niseme kitu kimoja katika kitu ambacho Simba kinachoendelea mpaka leo na bado hawakielewi, baadhi ya watu wenye nguvu katika mitandao kueneza propaganda. Mpira ni science, ninachokisema utakuja kunikumbuka baadaye. Anayesifiwa kwa hivi sasa Oura si huyu. Simba haijaanza kusifia wachezaji leo, unanielewa vizuri? Hii propaganda hii itakuja kukoma mwezi Machi, na waambieni kweli, propaganda zinazotumika na baadhi ya waandishi wengine kutosema kweli. Hivi hata nikuuliza wewe, Yanga sasa hivi unaisema kwenye nini? Maana kuna mmoja akaishiwa hoja akasema Yanga ni ngumu kuisema kwa sababu inapata matokeo chanya. Timu inayopata matokeo chanya manake ni bora, au unaisema kwenye engo gani? Sema wewe unaisemaje Yanga? Wamejua wamekosea kwenye issue ya kina Dombe, wameleta watu. Unasemaje sasa hizi? Simba leo walituambia naita ma MVP wamekuja wakumwaga hapo. Wamepiga chini wote. Wewe umewaona mpaka dakika hii. Sasa hivi amekuja mtu ambaye hajacheza miezi 4. Ismail Sawadogo aliyechangamka, huyu ambaye amekuja Oura huyu. Wanaanza kumpromote kwamba huyu alikuwa anamweka benchi Pacome. Acheni upumbavu huo. Simba nawaambieni leo kweli. Na kibaya kingine ni kwamba Simba kwa hivi sasa, Simba imekuwa ni timu ya wapenzi na mashabiki na influencer 15 ambao wamewekwa mfukoni. Sikilizeni, mimi nawaambieni yule ukweli. Simba ni timu ya nusu ya Watanzania. Kwa hiyo kama wataendeleza propaganda hii Simba itaendelea kuteseka kila siku. Simba sio timu ya influencer 15 ambao ameweka mfukoni na baadhi ya viongozi. Litawakuta jambo. Mwezi Machi sio mbali. Mara nyingi ninayopenda kuyasema huwa yanatokea. Subiri uone. Hii Yanga wameandaa kitu kimoja kibaya sana mwezi Machi. Na waibieni siri. Yanga wameandaa mkono mmoja weka juu TMK wanaume. Sikiliza uone. Nawaambieni kweli mwezi Machi.
Tano tena
Mkono mmoja weka juu TMK wanaume. Subiri uone.
zinapita wapi? Wana kipa mpya yule wamemsajili.
Share. Moja kati ya timu ambayo ni mbovu ikikutana na Yanga ni Simba. Amini ni kweli ninachowaambia.
Na usajili wote waliofanya.
Amini ninachowaambia. Wachezaji wote ambao wanawaleta hawana match fitness. Unaelewa vizuri? Hawana match fitness. Nawaambia hili mapema kabisa. Waongeze juhudi kwenye mazoezi. Lakini vinginevyo hili ni balaa zito. Amini ninachowaambia, sitaki lawama mwisho wa siku. Assalamu alaikum.